Assalamu alaikum. Kwanza kabisa nimshukuru sana mkuu wa mkoa, kaka yangu mwenyewe, Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutuitisha hapa kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu na imani kwamba wasanii tuna vilio vingi sana and today tumepata at least chance ya kuja kusikilizwa, kwa sababu wengi wetu tumekuwa tunalia peke yetu, si ndio? Mimi sina mengi because daddy wangu pale kashaongea kuhusu masuala ya platform. Mimi kama msanii wa filamu nitaongea masuala ya filamu sana sana. Platform ya kuuzia kazi zetu sasa hivi haipo tena. Hapo zamani za kale kama 4-5 years back kulikuwa kuna watu kama Steps, as you said, and what not, kina Kapiko, lakini sasa hivi hamna. Mimi kama Wema Sepetu nimejaribisha kujiinua kidogo, nimetengeneza application yangu ambaye naweza nikauzia movie zangu na vitu vyangu na habari zangu na kadhalika. Lakini tukumbuke kwamba kwenye wananchi wa Tanzania tuko classes tatu. Kuna high class, kuna low class, kuna middle class. Sawa. So just because I'm selling my movies or my projects kwenye platform yangu ya application, sio kila mtu, wale middle class na low class hawawezi kupata kitu ambacho wameshazoea ni DVDs, CDs and what not. Lakini now this time around hakuna hivyo vitu. Unaweza ukapita sehemu ukaulizwa movie yako ya mwisho umetoa lini, na wakati umeshatoa Heaven Sent, umetoa More Than a Woman, umetoa nini, lakini sasa mtu mwingine yule wa middle class na low class hawezi kupata. And sio watu wote wenye elimu ya application tunaweza tukawauzia kwenye application. Mimi napata changamoto nyingi sana kuuza kazi zangu kwenye application yangu. So that is one. Another thing, piracy. Piracy ni kitu ambacho kiko na kimekuwa kikipigiwa makelele sana kwa wasanii wa movie pamoja na wa muziki. Kitu ambacho kipo na kinatokomezwa every day, lakini hatuoni nothing is being done. Naona government kama government iko sana kwenye kudidimiza kuliko kutatua tatizo. Tunadidimiza, tunaweka hivi, watu wanatakiwa hafanyi hivi, kwenye nyimbo inabidi msiimbe maneno haya, kwenye movie msitokee hivi, lakini tunasahau kwamba kuna matatizo ya piracy. Hayo ni machache ambayo niliyokuwa nayo. Like my daddy said, kuna mengi ambayo hatutaki kuongea hapa, so ile kamati ambayo umeombwa uunde, tunaomba uizingatie na tutapeleka, we'll take it from there. Asanteni sana.
Kabla ya kusema kitu chochote, kwanza mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutukutanisha wote hapa, kwa sababu kama wenzangu waliopita nyuma walisema kwamba mara nyingi tunatamani tukutane na kaka zetu, dada zetu, lakini siku ya leo tumekutana hapa na kwa sababu ya jambo lako limetukutanisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kaka zangu na dada zangu ambao wamezungumza vitu vingi sana vya maana. Nikisema na mambo ya kuongea nitakuwa ni mnafiki tu, kwa sababu wengi wameongea mambo yalikuwa mazuri. Ila cha labda tu nipongeze katika nilivyosikia kuna ukumbi unatengenezwa kuingiza watu 20,000 na itatengenezwa kumbi na vitu tofauti tofauti za michezo. Ni jambo jema kwa sisi wasanii na sanaa na wana michezo, kwa sababu sio kila shabiki yetu anapenda wakati mwingine kuja Leaders au kuja viwanja ambavyo viko wazi, kwa sababu sometimes ni riski, mvua inanyesha, wakati mwingine watu wengine wako klasi, si mtu hawezi kuja kwenye vumbi akapigwa na jua muda wote, anaona kama dharau. So anakupenda lakini anakuwa anashindwa kuja. So kufanya kwa hilo jambo sisi tunashukuru sana. Ila tu kwenye kukazia kazia hapo hapo, labda kama kutakuwa kuna uwezekano basi pale kutengenezwe kitu fulani kama cha kimakumbusho sehemu ya pembeni, kwa sababu kuna wazee wetu, kuna wanamuziki na watu tofauti tofauti wamefanya vitu vikubwa, basi na sisi tuwe tuna kisehemu chetu pale cha kujivunia. Wageni wakija wanaingia pale wanakuta hata vijisanamu au vitu fulani vya watu ambao wamefanya matukio makubwa. Kuna watu kwa mfano kama watu wanasikia wakina Marijan Rajab, lakini hata sura zao wengine hawajui. Kwa mtu akiingia pale anakuwa anaona hata tukitengeneza na sisi vinyota vyetu vya chini vya uongo na kweli, lakini vitaleta heshima katika industry. Na kama unavyojua Dar es Salaam ndo New York yetu, yani kama New York yetu ndo hii, LA ndo hii. Lazima tukae kisasa kweli kweli, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mkuu wa mkoa ambaye ni kijana. Basi asije akaingia mkuu wa mkoa mwingine tena hapa akatuelewi akaona jambo halina maana, lakini kwetu lina maana kubwa. Kengine kukazia tu, unajua ulichosema masuala ile watu kupewa mkopo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna watu wana talent kubwa sana, lakini vyanzo ndo wanakosekana. Katika umakini wa Watu kuwafikia hilo jambo, isiende kwa watu ambao kwa sababu wanajuana, watu ambao kweli wana shida kufanya hivyo mambo wakakosa. Kwa sababu hata katika dini yetu sisi tunaambiwa unapotoa sadaka ifuatilie sadaka yako ifikie mhusika kwelikweli. Ukiacha tu hata Mwenyezi Mungu akuhesabii. Kwa Mheshimiwa Rais na serikali na wewe kiongozi wetu na una nia kubwa kusaidia sanaa, kwa sababu haija kufanyika hiyo. Sasa isije kaishia njiani tena, sifa zako watu wako chini huko wananungunika tu, kila siku tunaitwa utapeli mtupu, itakuwa si jambo zuri. Na mimi niseme tu shukuru sana, lakini pia kwa ndugu zangu, mamangu alisema pale watu wa taarab pia tuwape support. Ukiacha wanamuziki sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu kanijalia na mimi kidogo tuna ka TV na ka radio, tunajitahidi sana ku promote, na kama kuna jambo kazi zije tusito promote, kwa sababu lengo la Wasafi TV, Wasafi FM ni kuhakikisha sanaa zipromotiwe. Lakini ili liko nje na hapa kidogo, niombe tu wasanii wenzangu, watu pale Wasafi Media, mimi nimeweka kazi zote zipigwe bure kabisa. Wasanii wanaoleta rushwa nitafungia kazi zenu zitakuwa zipigwe kabisa. Kwa sababu unapoleta hela kazi yako ipigwe, inamaanisha kazi ya mtu mwingine isipigwe. Sio jambo zuri, tutaharibu utaratibu wenyewe, mwisho siku itaonekana tena media kama media zingine. Pale kazi kila mtu inatakiwa ipigwe, kazi yako ikiwa nzuri itapigwa. Masuala ya kuleta hela kwa watu wa Wasafi TV siyapendi, tafungia kazi yako.